Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, unaambiwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro SGR Tanzania, reli ya umeme kwa ajili ya treni za umeme za kisasa kabisa. Mambo yamesonga zaidi ya asilimia 95 imekamilika. Leo nimeamua ni zoom kuanzia mbali, ukitizama kituo chenye muonekano wa madini ya Tanzanite yaliyomtajirisha mzee Laizer kule Arusha Mererani. Unaambiwa hiki ndio kituo kikubwa zaidi katika mradi huu ambacho kitakuwa kikishughulikia masuala yote ya abiria, lakini hakuna mzigo utakaopitishwa katika kituo hiki. Simaanishi mizigo ya abiria, namaanisha treni za mizigo zote hazitapita hapa, ila mizigo yako wewe na mabegi yako utapita nayo tu, hakuna shaka. Unaambiwa kutoka katika kituo hicho basi haina kukanaga chini tena, kwa sababu hii ni treni, sio gari. Chini tunaacha magari na pikipiki na kila kitu viendelee kupita. Sisi tunapita juu kwa juu kwenye hayo madaraja. Unaweza kuona hapa ni gerezani pale Kariakoo, kwa hivi kituo cha mwendokasi. Lakini napo tunapita maeneo ya stesheni Kamata, tunapita, tunaendelea kwenda mbele na tunapita juu kwa juu. Hapa Kawawa Road hii hapo inatoka maeneo ya Karume mpaka Chang'ombe kule kuelekea Keko. Basi sisi tunapita juu, tunaitafuta Nelson Mandela Road. Lakini tunaendelea kupita juu kwa nini? Kwa sababu hatutaki kusababisha ajali wala foleni katika njia yetu, na kwa hivyo tukalazimika kupita juu kwa juu tu njia nzima kama ambavyo unaweza kuona hivyo. Kwa nini pia? Kwa sababu chombo yetu itakuwa na spidi ya mpaka kilomita 160 kwa saa, na madereva wa kibongobongo shida, tunaweza kusababisha majanga. Hapa ni Nelson Mandela Road, napo tumepita juu. Kutoka pale sasa tutashuka chini, kwa sababu tu huku mbele hakuna changamoto ya vyombo vya usafiri kuwa vingi. Huku vyombo vya usafiri ni vichache, magari machache, na kwa hivyo tunaamini kwamba ikipita chini hakuna shida. Hapo kuna kilomita 1.2 ambazo zimetengenezwa tuta, bado kuwekwa reli na kuwekwa nguzo za umeme na vitu vingine. Lakini ukiondoa hizo 1.2, ni kuhakikishie baada ya hapo kwingine kote kumekamilika kabisa. Ni kutoka tu pale nyuma kidogo mpaka hapa Pugu Passenger Station, kituo kitakachoshughulikia masuala yote ya mizigo. Treni zote za mizigo zitaanzia hapa na kuishia hapa, zikitoka mkoani mwisho hapa, zikitoka Dar zinaanzia hapa kwenda mikoani. Hazitagusa pale tulipopaona kwenye kituo chenye muonekano wa Tanzanite, kwa sababu pale ni maeneo iliyo busy zaidi. Kwa hivyo pale ni treni za abiria tu zitakazokuwa zikifika pale. Kutoka hapo Pugu unaambiwa kwenda mbele kwote mambo yote yamekamilika mradi huu. Yaani nikisema mambo yote yamekamilika ninamaanisha kila kitu. Na uko hapa Jenafa TV na Jenafa Media, tukisema kila kitu tunamaanisha nini? Kila kitu tunamaanisha tayari reli ilishatengenezwa, tuta liliwekwa, reli zikasukwa, zikachomelewa, zikaungwa na mfumo wa umeme, zikawekwa nguzo za umeme, zikaja zikawekwa waya za umeme. Lakini zaidi, ili kuhakikisha abiria yeyote atakayetumia treni za umeme za Tanzania za kisasa anapata kila kitu anachostahili, basi pia zimewekwa minara kadhaa njiani. Minara hiyo ni minara ya mawasiliano, na pia njiani kumeshasukwa fiber cable, optic cable ambazo zitahakikisha mawasiliano ya mifumo ya mawasiliano kwa madereva au wanaoongoza treni, macaptains. Lakini pia abiria wote watahakikishiwa mawasiliano, lakini pia chombo kiujumla. Lakini kwa sababu treni za umeme, basi ATS Works, vituo vya urutubishaji wa umeme viko vyote na vimekamilika vyote. Nikisema vyote namaanisha vyote. Tuendelee kwenda mbele, kisha nitakuonyesha vituo vyote vya urutubishaji wa umeme. Utashuhudia nguzo zote za umeme, utashuhudia njia nzima tracks za reli zikiwa zimewekwa na zimesukwa. Utashuhudia pia minara ninayoisema hiyo minara ya mawasiliano yote. Sitakuonyesha fiber optic cable kwa sababu zimefukiwa chini na kwa hivyo huwezi kuziona, lakini ukiona minara utatambua kwamba ni kweli ninachokisema. Kwa nini sasa hiyo minara ambayo tutaiona hapo baadaye? Unatakiwa ukiwa kwenye treni ya umeme ya kisasa kweli uwe kisasa. Kama ulikuwa WhatsApp, hakuna sehemu utasema sasa hivi network inasumbua. Kama ulikuwa na chati kwa message, hakuna sehemu useme network inasumbua.
Kama ulikuwa unawasiliana kwa njia ya mitandao au ulikuwa unaperuzi kitu kwenye mitandao, hakuna sehemu useme sijui mtandao umeshuka, umesumbua, umefanyaje. Yaani kwa kifupi network itakuwa muda wote ni 4G. Hatukudanganyi, sisi ni Jenafa Media na Jenafa TV. Tunakupa kitu halisi ambacho kimefanyiwa tafiti na kikathibitishwa. Hiki ni kituo pia cha urutubishaji wa umeme, kwa sababu treni ni za umeme, lazima zirutubishwe. Vichwa vya treni huwa vya aina nyingi na vina horsepower tofauti tofauti. Kwa hivyo lazima tujikadirie kwa kile ambacho tunakitaka. Kwa mbali unaanza kuona kama mnara hivi. Sasa nilipokuambia minara, huu ni moja ya mnara. Najua pale nyuma uliuona, lakini huu pia mwingine, na mbele tutaona mingine tena. Hiyo minara ndio niliyokuwa nakwambia itakuhakikishia wewe una uhakika wa kuendelea kuwasiliana njia yote, kupiga na kupigiwa, kutuma na kupokea message, WhatsApp, 4G internet. Lakini pia kama ulikuwa unataka kuangalia ITV, TBC na nini kupitia runinga, treni zitakuwa na runinga ndani kwa ndani, yani kama mabasi ya mikoani yale, lakini ni zaidi yake sasa, kwa sababu itakuwa na runinga ndani kwa ndani, unaambiwa. Kwa hiyo utakuwa unaendelea kuangalia. Lakini ukiona ufeel kama kuangalia runinga, unataka ukione kile unachopenda wewe. Mwingine anakwambia mimi nataka niendelee kumtizama Jenafa TV kwenye mitandao, masuala ya wanyama, masuala ya anga, masuala ya tafiti, masuala ya top 10 mbalimbali za kidunia, masuala ya mambo mbalimbali na elimu mbalimbali. Basi muda huo utakuwa unahakikishiwa network ya 4G wakati wote wa safari kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, mpaka Geita na mpaka Mwanza. Hebu tizama hicho kituo pia cha ATX. Tunaendelea mbele, hiyo ATSWX unaambiwa tukiendelea kwenda mbele, madaraja, makaravati, kila kitu kimekamilika kabisa. Nikisema kabisa namaanisha. Mwingine anakuambia mimi nataka nitizame Fafanuo Media tu, basi unahakikishiwa 4G kumtazama Fafanuo, unahakikishiwa 4G kumtazama Millard Ayo. Mwingine anakuambia mimi nataka nicheki Mondi, nimcheki Kiba, nimcheki Harmonize, nimcheki B2K na nani, basi unahakikishiwa kuendelea kuwacheki wote moja kwa moja. Mwingine anakuambia mimi napenda nifuatilie masuala ya labda mahusiano kwenye mitandao, basi unaingia unaendelea kucheki kwenye blogs mbalimbali ikiwemo Jenafa Media Blogs, unaendelea kupata masuala ya mahusiano, masuala ya tafiti, masuala ya habari za kimataifa na vitu mbalimbali, yani elimu mbalimbali. Basi unaambiwa hiyo imehakikishwa kwa kuweka minara njia nzima. Nikisema njia nzima namaanisha njia nzima. Siendelee kukuonyesha minara, ila uwe unatizama utaendelea kuiona njia nzima. Hapa kwa nini kuna tracks nyingi, multiple tracks? Kwa nini? Kwa sababu palipo na kituo cha abiria basi kuna kuwa na njia nyingi ili kana kwamba treni ziweze kupishana. Kwa mfano huo mnara nilikuambia iko mingi. Treni ya mzigo ikiwa inakuja au ikiwa inapita, treni ya abiria ikawa kasi zaidi ya mzigo, inatakiwa ikifika hapa iingie njia moja, iache ya abiria, ishushe abiria, isepe, kwa sababu inakuwa kasi zaidi. Kama ilivyo maroli, watakiwaga watulie kwenye mizani, wahakikishe mabasi yanapima kwanza yanaenda, kwa sababu yamebeba watu, wana haraka zao, mizigo haina haraka. Hata kama beba mzigo una haraka, si kama watu. Watu wengine wanawahi Muhimbili, wengine wanawahi wapi, ila tu wameshindwa kusafiri private. Kwa hivyo ndio maana mabasi lazima yahakikishiwe. Na hapa ni hivyo hivyo, treni za mzigo zinaweza kuwa taratibu zaidi, lakini abiria unaambiwa Mwanza leo leo, Kigoma leo leo, Geita leo leo, Morogoro saa moja, saa moja na nusu umeingia, amini saa 12, saa moja na nusu umeingia. Gonga like, subscribe, tuambie unasemaje, uliza, komenti, sema chochote.